Mrakibu wa Jeshi la Polisi Wile Joas Mwamasika, mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Tanga. Naona pikipiki zote hizi walioko mbele, walioko ni wanafunzi ambao walikuwa wanahitimu mafunzo yaliyoendeshwa na shirika la AMENDI chini ya ufadhili wa ubalozi wa Uswisi. Hao wote walikuwa wanajifunza matumizi sahihi ya barabara, lakini na elimu ya usalama barabarani, ikiwa ni pamoja alama, michoro na kanuni pia na sheria za usalama barabarani. Baada ya kuhitimu, hawa ni moja ya kati ya wanafunzi 500, hawa ni wanafunzi 300. Tunao wanafunzi 300 ambao leo ndo wamehitimisha mafunzo ya elimu ya usalama barabarani kwa vitendo pamoja na nadharia. Na la msingi tu tunashukuru, baada ya kupata elimu kama hii tunaona kwamba hawa maafisa usafirishaji kwa maana bodaboda wanakuwa wamejengea uwezo mpana wa kujua matumizi sahihi ya barabara. Na hii yote toka tuanze utoaji wa elimu katika makundi mbalimbali, tunaona kwamba anatusaidia katika upunguzaji wa ajali za barabarani. Kwa hiyo tunaona ajali barabarani zinapungua kwa kiasi kikubwa, na hata ambazo zinatokea kama sio moja moja, lakini kwa kiasi kikubwa zinapungua tofauti na tulikotoka. Nitoe wito kwa watumiaji wengine wa barabara, lakini hata maafisa usafirishaji katika mkoa wa Tanga, ni kwamba tunaomba wa maafisa usafirishaji wengine wajitokeze kwa wingi katika kupata mafunzo haya. Lakini niombe na vyombo vya habari, kwa sababu vyombo vya habari imekuwa ni chachu sana ya upatikanaji wa elimu katika makundi mbalimbali ya watumiaji wa barabara. Niwashukuru sana vyombo vya habari ambao tunasema vyombo vya habari ndivyo vinaweza kusambaza habari mahali popote kwa njia ya TV, kwa maana television, lakini na kwa njia ya redio kawaida ambazo zinawafikia wananchi hata mahali ambapo hakuna mitandao, hata kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo niwaombe sana waandishi wa habari kutufikishia hizi taarifa, na pindi kunapotokea fursa kama hii kwenye mashirika kama hii ya AMENDI wanapotoa elimu, basi wananchi wengi wajitokeze kupata elimu. Mnaona kuna wengine, mnaona kabisa kuna wazee, tunasema elimu haina mwisho. Huyu mzee wangu anaendesha pikipiki moja Boxer nzuri sana, lakini anao miaka 9 bado, na wala huwezi kuamini, unaweza ukafikiri amenunua mwaka jana, kumbe ameitumia kwa miaka 9. Mimi nimpongeze vile vile hata yeye kuungana na hawa vijana katika kupata elimu. Sasa hivi amerudi, utafikiri kama kijana wa miaka 21, kumbe ana umri wa miaka 80.
Majina naitwa Ramadhani Nyanza, ni afisa miradi kutoka taasisi isiyokuwa ya kiserikali inayofahamika kwa jina la AMENDI, na tumekuwa hapa ndani ya jiji la Tanga kwa takriban miaka 5 sasa tukifanya miradi hii ya usalama barabarani. Lakini kwa safari hii kwa kushirikiana na ndugu zetu kutoka ubalozi wa Uswisi tumeweza kuwafikia kwa ungwe hii ya kwanza vijana wasiopungua 300 katika mradi huu wa usalama barabarani kwa waendesha pikipiki, ambapo kwa ufadhili kupitia kwa wenzetu kutoka ubalozi wa Uswisi tumeweza kufanya miradi mbalimbali ikiwemo kampeni za usalama barabarani, elimu ya usalama barabarani kwa waendesha vyombo vya moto maarufu kama pikipiki, lakini pia tumeweza kuandaa kanuni na maadili ambazo ndo zimeweza kuzalisha kitu hiki mnachokiona, hizi reflectors ambazo zina logo ya bodaboda, lakini kwa kushirikiana na jeshi la polisi, wazazi, wanafunzi wakaweza kuandaa ujumbe maalumu ambao sasa wanataka watumiaji wote wa barabara waweze kuwafikia. Lakini pia ndani yake tuna program ama tuna mwendelezo wa uboreshaji wa miundombinu salama ya barabara kwa wanafunzi katika shule za kata, ambapo moja ya shule ambazo tumejaribu kuzifikia safari hii ni shule ya Makorola na pale Azimio, shule pacha ambazo ziko katika eneo moja. Kwa hiyo usalama barabarani, kwa sababu bado ni tishio duniani, bado sehemu kubwa ya vijana wamekuwa wanafariki kwa ajali za barabarani, na hata kwa takwimu zilizotoka hivi karibuni za wenzetu kutoka WHO zinaonyesha, shirika la afya duniani linaonyesha ajali duniani bado ni tishio. Takriban watu milioni 1.29 wanafariki kwa ajali za barabarani. Sasa sisi kama Afrika, kama bara zima la Afrika, tuna idadi ndogo ya magari, lakini ni moja ya wachangiaji wakubwa wa hizi ajali. Lakini pia ukiangalia kwa kuzingatia pia ongezeko la vifo baada ya ajali, kupitia mradi huu pia tumeweza kuwafikia hawa maafisa usafirishaji ama bodaboda kwenye kuwapatia mafunzo rasmi ya utoaji wa huduma ya kwanza. Kwa hiyo bado hali ya usalama barabarani tunapaswa sisi kama wadau na nyinyi waandishi wa habari ndugu zetu na wadau wengineo, bado tunatakiwa tuendelee kuwajibika ili kuhakikisha hiki Kitovu ama hili donda ndugu la ajali linatakiwa liendelee kupungua.
Haya mafunzo ya udereva wa bodaboda, mimi na wenzangu tumenufaika vizuri sana, kwa sababu hawa wanafundisha alama za barabarani kama zilivyo barabarani, na baada ya hapo wanafundisha uendeshaji kwa nadharia, mnakwenda mahali anapiga ramani kwenye keep left, mnaendesha, ukikosea unaambiwa umekosea, rudia. Kwa hiyo unaendesha vizuri barabarani. Haya yanasababisha kwamba ukifata hayo mafunzo, kwa kweli ajali utakuwa umeinusuru.
Majina naitwa Jumaa Selemani Mwanyiro, ni afisa msafirishaji kwa maarufu kama bodaboda. Kwa manufaa ya haya mafunzo tumepata manufaa mazuri sana, kwa sababu wengi wetu walikuwa wafahamu jinsi ya matumizi sahihi ya alama za barabarani. Kwa hiyo tunawashauri na wenzetu ambao hawajapata mafunzo wajitahidi kuhudhuria ili wawe madereva wazuri, tuweze kuepuka madhara yanayopatikana katika masuala ya usalama barabarani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.